Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, na kuonesha kwamba hatuna nguvu wala uweza isipokuwa vile vyatokana na Mwenyezi Mungu. Watukufu wa Islam, leo katika darsa letu napendelea kuzungumza kuhusu jambo ambalo limeingiza utata katika jamii yetu Afrika Mashariki, Kongo ya Mashariki au hata Kongo nzima, na linaenda mpaka kubagua, kuvunja jamii, kuvunja majamaa, watu kukoseana heshima, kukoseana adabu, yani linaharibu mazingira, undugu, umoja wa Uislamu. Swala la khitma. Khitma si jambo jipya katika Uislamu, au mgogoro ulioko baina ya wanawachuoni katika Afrika Mashariki, sababu nchi nyingine hakuna mgogoro huu, ila Afrika Mashariki ndio umeonekana mgogoro mkubwa sana kuhusu khitma. Na mgogoro huu ulioko si mgogoro mpya. Hata hapa mji wangu Goma tuliko si jambo jipya, hawa wafanye hawa wakatai. Lakini kwa nini nalileta hili kwa leo? Ni kwa sababu tumeona siku hizi mbili tatu zilizopita nyuma kuna kuwa durusi nyingi sana za wale wapingao kwenye kuonesha khitma haifai, na hawakutosheka kuonesha kwamba khitma haifai, bali wamekwenda mpaka kuwatukana wale wafanyao khitma. Nimejongelewa na mmoja wa waalimu wangu, mufti wa jimbo la Kivu ya Kaskazini, Sheikh Musa bin Ahmad Mabange, akanipa radhi na ruhusa mimi nami nizungumze kuhusu khitma, na sina budi ila kutekeleza. Khitma ni nini? Kwa sababu tuna matatizo pia katika Uislamu pale ambako utamuona shekhe au maamuma au mtu yeyote anapotoa hukumu ya jambo kwa kukusudia jina lake tu. Jameni, sharia ya Uislamu haihukumu jina. Ni mara nyingi tumeshatanguliza kuonesha kwamba jina katika Uislamu si jambo kubwa sana, kwa sababu sharia ya Uislamu haihukumu jina. Utamsikia mtu khitma, angefanya Mtume tungepata hadithi nasema neno khitma. Kweli mtu anapong'ang'ania kwenye jina la neno khitma atakuwa sawa sawa na Shia au na Ansar pale anapong'ang'ania kwenye hadithi ya neno tarawih. Ukiongea na Ansari ama na Shia atakwambia ikiwa tarawih ni sunna, basi tupeni hadithi moja tu inasema neno salatu tarawih, wala usimpe ile kana rasuli yaqumu thumma tarawaha. Ye ataka umpe hadithi inayosema as-salatu tarawih. Hakuna, tukubaliana. Na vivyo hivyo na wewe ukang'ang'ania, tupeni dalili, tupeni aya, tupeni hadithi inayosema neno khitma baada ya mtu kufa, kwa kweli jibu litakuwa kwamba hakuna. Lakini Uislamu hauhukumu lile jina khitma. Uislamu utahukumu kile kitendo khitma. Na kwa kutaka kujua kile kitendo khitma ni nini, ni lazima tutarudi kwenye makusudio yake ya kisharia, maqasidi sharia. Tunapopata ile maqasidi sharia ndio tutajua basi khitma ni nini. Yani taarifu ya neno lughatan si ndiyo hoja kubwa katika Uislamu. Mfano, neno swala maana yake kilugha, taarifu yake kilugha ni dua. Lakini je, unapomwambia mtu muda wa dhuhuri unaenea, nenda kusali dhuhuri, akaingia msikitini alafu asema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama, akiondoka, je, aisha sali dhuhuri? Neno sala katika lugha ya Kiarabu maana yake dua. Na huyu jamaa umemwambia aende kuswali, maana nyingine umemwambia aende kusoma dua, na ameingia msikitini akaomba dua ama akasoma dua akaondoka. Je, utamhukumu Aisha sali? Jibu ni kwamba hapana.
Kwa nini hapana? Kwa sababu swala tunayokusudiwa ya alfajiri, adhuhuri, la asiri, magharibi na alishai, aidi, jumaa na sunani zake zote ni tofauti na kule kuomba dua. Kwa hiyo hapa kuna kuja muelewa tofauti wa neno swala ile iliyokusudiwa pale na neno swala ya kawaida. Na katika sharia ya Uislamu ama katika Qur'ani, swala inazungumziwa kwa madhari yake yote. Swala kilugha iko kwenye Qur'ani pale inaposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Hii salatu ala nabi hakuna kurukuu wala kusujudu, hakuna adhana wala iqami, wala hakuna kwenda msikitini, haulazimiki. Inakuja ni dua, Allahumma salli ala Muhammad, ewe Mwenyezi Mungu mpe rehma Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Neno lile lile swala inapokuja kwenye salatu ala nabi ni tofauti kabisa na adhuhuri na laasiri na alfajiri. Neno lile lile swala limekuja katika Qur'ani kwenye aya nyingine pale ambako Allah anamwambia Mtumi, wasalli alaihim, ewe Muhammad waswalie hawa watakaotoa zaka. Mwanzo huku inasema khudh min amwalihim sadaqa, chukua zaka kutoka kwenye mali yao, tutahiruhum, ili uwatahirishe, watuzakihim biha, na uwatakase kupitia ile mali yao, wasalli alaihim, na uwaswalie, inna salataka sakanun lahum, hakika swala yako ewe Mtumi kwa hawa Waislamu wako ni tulizo kwao. Hii swala inayotajwa hapa, je, ni kwamba Muislamu anapotoa zaka kwa bwana Mtume au kwa imamu wake, imamu aamke akungute rakaa? Hapana, bali ni kwamba imamu amuombee dua, kwa kuwa ile dua ya imamu au ya mtume inakuwa ni tulizo kwa yule aliyetoa zaka. Lakini neno lenye kutaja hapa ni neno swala, wasalli alaihim, na uwaswalie, lakini tendo linalotumiwa ni dua. Na hivyo hivyo katika mambo yote ya Uislamu, kwenye aya hii hii neno lililozungumziwa ni khudh min amwalihim sadaqa, ni chukua katika mali yao sadaka, lakini tendo linalochukuliwa ni zaka. Kwani kuna tofauti ya sadaka na zaka. Ama zaka ni ile iliyo faradhu ain, ambayo ni ibada ya mali kutokana na kiwango haswa na wakati haswa na watu haswa, tofauti na sadaka ambayo si faradhu ain, bali ni kitendo chema bora ambacho Muislamu afanya kwa wakati wowote, kwa watu wowote na kiwango chochote anachokitaka. Unaelewa? Kwa hiyo katika Uislamu usifuate neno sana, neno zaka tu. Sijaingia kwenye maudhui, lakini nakuonesheni jina na uelewa ni mambo mawili tofauti katika sharia ya Uislamu. Neno zaka maana yake Kiarabu ni takaso. Zaka yaani takaso. Maana ya neno zaka ni takaso. Ndio utaona katika Qur'ani Allah akizungumzia nafsi anasema qad aflaha man zakaha, anafaulu yule aliyeitakasa nafsi yake. Ndio maana hau hapa inakuja ni muannathu, alhau yaudu ila nafsi, amefaulu au amefuzu yule aliyeitakasa nafsi yake. Neno lenye kuzungumziwa hapa ni zaka. Lakini ukiambiwa toa zaka, unafanya nini? Unakwenda kupiga hesabu ya mali yako. Baada ya kupiga hesabu ya mali yako, unatoa ile 2.5%. Hiyo neno linaweza likawa na maana nyingine kilugha, maana ambayo sio ndio italeta hukumu, bali likawa na matumizi ama na maana nyingine katika matumizi yake, na hii ndio inaitwa al-istilah, maana ya neno kwa matumizi kiakili, istilah. Wajuzi wasema ni ikhraju shay'in an maana al-lughawi ila maana al-akhira liyubayyin al-murad, ni kuondoa jambo kutoka kwenye maana yake ya kilugha. Lile neno usilifasiri kilugha, ulipeleke kwenye maana nyingine ili uweze kubainisha kwa mradi gani lile jambo linafanywa. Kwa hiyo neno hili khitma, fahamu kwamba linapotumiwa na wale wanaofanya khitma si kwa maana yake lughawiya, hapana, si kwa maana ile ya kilugha, kwa sababu neno khitma kilugha inakuja katika neno khitam. Khitama yaani itimisho, kumaliza. Ukaleta maana hiyo Kwamba watu wanakwenda kumaliza, utauliza swali, mnamaliza nini? Mtume amefisha, je, amemaliza kilio vipi? Kwa hiyo baadhi ya watu wakasema imeitwa ile hitimisho ama kumaliza kwa sababu ni dua ya kumaliza kilio siku tatu baada ya kilio, kwani sunna Uislamu ni kwamba kilio kisizidishe siku tatu. Mkafanya moja sawa, mkafanya mbili sawa, mkafanya tatu sawa, bali msizidishe kukaa kwenye msiba zaidi ya siku tatu, ila mwanamke aliyefiwa na mume ndo ana eda yake. Si maudhui yetu, tutaweza kuzungumzia hili itakapofika siku ya kuzungumzia eda. Kwa hiyo baadhi ya watu wakasema hapo tunaposambaana kumaliza kilio hiyo siku ya tatu au siku ya kwanza au siku ya pili, basi tufanye dua ya kumrehemu huyu maiti. Ikaitwa khitma, dua ya hitimisho. Wengine wakasema kwamba ni dua, wengine wakasema kwamba imeitwa hitimisho ni kwa sababu katika kusoma ile dua ya khitma, basi wengi hupendelea kuhitimisha kisomo cha Qur'ani. Lakini hizi ni maana za kilugha tu, bali maana yake katika muradi wa kwa nini inafanywa khitma. Al-khitma maana yake istilahan huwa majlisu dhikrillah, ni kikao au ni baraza ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu, waduau, na kuomba dua, biqasdi tarahumi almayit almuslim, kwa kukusudia kumrehemu maiti Muislamu, walistighfaru lahu, na kumwombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo khitma, kikao ambacho au baraza ambayo wakaa Waislamu wanamsifu na kumtukuza na kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na waomba dua kwa nia ama kwa makusudio kwamba visomo vile na dua ile iwe ni rehma kwa maiti Muislamu aliyekufa na kumwombea msamaha wa madhambi yake. Hiyo ndiyo khitma. Alafu hiki kikao kiite utakavyo, wanawachuoni wa Afrika Mashariki baadhi yao wakakiita khitma kwamba ni hitimisho. Lakini katika Afrika Mashariki hii, ukaenda Kongo kwetu, Manyema, Kasongo, utawakuta watu wanaliita Tanga. Ukaenda pwani ya Afrika Mashariki hiyo hiyo utaikuta ina majina tena ya mahesabu, kuna sabaa, kuna 40, lakini kitu ni kile kile, ni kikao cha kuomba dua ya kumrehemu maiti aliyefariki. Na hapa baada ya kupata makusudio yake kisharia, kupata maana yake kiakili na kimatumizi na kimuradi, ndio tutaulizana yafaa au haifai. Je, Muislamu kumwombea radhi, dua, msamaha, huruma, rahma maiti Muislamu aliyefariki ni jambo linalofaa au halifai? Hili ndio swali linalofaa kuulizwa. Kwani ukauliza tu neno khitma lafaa au halifai, hapo utakuwa unachanganya watu na neno lile khitma, kwa sababu kila mmoja atakuwa labda ana ufahamu wake wa khitma tofauti. Lakini tukaulizana, je, Muislamu kuomba dua ya kumrehemu na kumtakia msamaha maghfira maiti wake aliyefariki ambaye ni Muislamu yafaa au haifai? Hapa ni maswali mawili tofauti. Ikiwa umeuliza neno khitma kwa kukusudia kikao hicho, unapatia. Lakini ukauliza tu neno khitma kwa maana ya neno khitma, utakuwa haujapatia. Lakini swali nzuri ni hili, je, Muislamu kuomba dua au kumsifu Mwenyezi Mungu au kumswalia Mtume Muhammad kwa niaba ya kwamba anamrehemu na kumwombea msamaha wa dhambi maiti Muislamu ni jambo linalofaa? Na hapa ndipo tutajibu kwamba ndiyo, ni jambo linalofaa biadillati min alkitabi wa sunna, na hili ni jambo linalofaa kwa kutoa dalili katika Qur'ani na katika sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anaongea katika Qur'ani maneno hikaya kwa nabii wake Nuhu alayhi salatu wassalam, asema katika surati Nuh aya ya mwisho kabisa, bana a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, rabbi ighfirli, e Mola wangu. Nabii Nuh ndio aliomba dua, Baada ya gharika, baada ya kila kitu kumalizika na kuona kwamba ardhi imeshapata usalama, akasema rabbi ighfirli, Mola wangu nisamehe, waliwalidayya, na uwasamehe wazazi wangu, waliman dakhala baitiya mu'minan, na kila wale walioingia katika nyumba langu wakiwa ni waaminifu. Wanawachuoni wa tafsiri wanasema hapa nyumba iliyokusudiwa ni msikiti wa Nabii Nuh, na baadhi wakasema nyumba iliyokusudiwa ni safinati Nuh, na baadhi wakasema nyumba iliyokusudiwa ni ile nyumba yenyewe aliyoishi Nabii Nuh alayhi salam. Nabii Nuh akaendelea akasema walilmu'minina walilmu'minati, Mwenyezi Mungu na uwasamehe waaminifu wanaume na uwasamehe waaminifu wanawake. Hii imeanza na Nabii Nuh alayhi salam. Nabii Nuh awaombea dua wazazi wake, yani baba yake Lamku na mama yake Samha. Lamku baba yake na Nabii Nuh alayhi salam na Samha mama yake na Nabii Nuh walikuwa tayari wameshafariki nyakati ya gharka. Kabla gharka, kabla ya nubuwa ya Nabii Nuh, wazazi wake tayari walikuwa wameshafariki. Lakini baada ya gharka, Nabii Nuh alayhi salam awaombea istighfar, awafanyia istighfar, rabbi ighfirli, e Mola wangu nisamehe mimi, waliwalidayya, na uwasamehe wazazi wangu. Kwa hiyo Nabii Nuhi awaombea wazazi wake ambao wameshatangulia. Wewe ukija ukamlaumu Muislamu anayefanya khitma kuwaombea dua hiyo hiyo baba yake, mama yake, ndugu yake, Muislamu yeyote aliyetangulia, utakuwa unamlaumu nini Nabii Nuhi pia? Au utakuwa unamhesabuje Nabii Nuhi pia? Al-Imamu Ibn Ashur katika kitabu chake cha tafsiri ya Quran At-Tahrir wa Tanwir asema jaala duaa linafsihi wa walidayhi khatimata munajatihi. Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam amefanya kwamba, amejaalia kwamba kule kujiombea yeye maghfira na kuombea wazazi wake maghfira iwe ndiyo khatima, itimisho ama mwisho wa ibada yake. Imekuja neno khitma hapa, mnaona maana yake? Ndio maana tumesema kwamba usihukumu jina la neno, lakini hukumu kwa nini neno linatumiwa, hukumu kitendo kina makusudio gani katika sharia ya Uislamu. Jaala dua li nafsihi wa walidaihi khatimata munajatihi. Nabii Nuhu amejaalia kwamba ile dua ya kujiombea yeye msamaha na kuwaombea wazazi wake waliotangulia msamaha iwe ndiyo itimisho ya ibada yake. Fabtadia binafsihi, akaanzia kuiombea nafsi yake. Thumma biaqrabi nnasi bihi, kisha akawaombea watu wake walio karibu kuliko watu wote. Wahuma walidahu, nao ni wazazi wake. Thumma ammama ahlihi, kisha akajumlisha watu wake wote wale walioingia katika nyumba yake wakiwa waaminifu, nao ni watoto wake. Thumma ammama almu'minina walmu'minat, kisha akajumlisha pia na Waislamu wote wanaume na kwa wake. Huyu ni Nabii Nuh alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo istighfar kwa ndugu yako ambaye ameshafariki haikuanza Goma tu, wala haiko Kongo tu, wala haiko hii Afrika Mashariki tu, bali ni jambo ambalo liko katika ulimwengu wa Kiislamu na ni tabia ya manabii. Al-Imamu Ibn Kathir katika tafsiri yake, tafsiri Ibn Kathir anasema wa qawluhu walilmu'minina walilmu'minati, hii kauli ya Nabii Nuhi kusema Mwenyezi Mungu samehe wazazi, nisamehe mimi, wasamehe wazazi wangu na uwasamehe waaminifu wanaume na waaminifu wanawake, duaun li jami'il mu'minina wal mu'minat, ni dua ambayo Nabii Nuhi aliwaombea Waislamu wote waaminifu wanaume na wanawake. Wadhalika yaumu lahyaa minhum wal amwat, na kupitia dua hii Nabii Nuhu alayhi salam amejumlisha, yaumu kajumlisha alahyaa, waaminifu walio hai, wal amwat, na hata waaminifu waliokufa. Kwa hiyo Nabii Nuhu kawaombea dua watu waliofariki zamani, na hii ndiyo khitma. Kule watu wakae wamuombee dua maiti wao au wafiwa wao, ndiyo khitma.
Alafu Al-Imamu Ibn Kathir anaendelea katika tafsiri yake, wanasema walihadha, na kwa sababu hii yustahabu, inapendeza sana, inapendekezwa sana, mithla hadha dua, dua mfano wa hii. Kule wewe kujiombea nafsi yako na kuwaombea wazazi wako wawe hai au wameshakufa, na kuwaombea waaminifu wote wanaume kwa wake wawe hai na au wameshakufa, ni dua inayopendeza, ni bora wewe kuomba dua hii. Iktidaan bi Nuhi alayhi salam, kwa kufuata nyayo ya dua ya Nabii Nuh alayhi salam, bima jaa fil athar, kwa yale yaliyokuja kutoka kwenye athar, wal uduiyatu mashhura, na kwenye dua zilizo mashahuri, wal mashrua, na zenye kufaa katika sharia ya Uislamu. Hii ni moja ya dalili tosha kwamba Muislamu anafaa kumwombea ndugu yake au ndugu zake Waislamu ambao wako hai na wale ambao wameshakufa. Na jambo hili kuwaombea wale ambao wameshakufa msamaha, Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, katika usemi wetu sisi hapa Afrika Mashariki tunaita jambo hili kuwa ndiyo khitma. Wewe uliite jina utakalo wewe. Tanga sawa, Sabaa sawa, 40 sawa, chukua hata jina mpya wewe liite tu sawa, lakini almuradi ni kwamba tumesoma dua kwa kumwombea rahma na maghfira huyu ndugu yetu, dada yetu, baba yetu, fulani wetu, mwalimu wetu ambaye ameshatutangulia mbele ya haki na akiwa ni Muislamu. Dalili nyingine ya kwamba Mwenyezi Mungu ametutaka katika Qur'ani tuwaombee dua ndugu zetu ambao wameshatangulia mbele ya haki ama wale ambao wameshafariki. Katika Qur'ani inakuja hapo ambako Mwenyezi Mungu katika sura Al-Hashr anasema walladhina ja'u min ba'dihim. Allah akionesha sempuli za waaminifu, sempuli tatu kubwa za waaminifu. Baada ya kuzungumzia wale muhajirina na ansar, Allah anasema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao watakuja baada ya ansar na muhajirin, yaquluna rabbana ighfir lana, na wakisema e Mola utusamehe sisi madhambi yetu, waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na uwasamehe madhambi ya wale ndugu zetu waliotutangulia katika iman. Allah anaonesha sempuli tatu za waaminifu. Katika kuonesha sempuli tatu ya waaminifu anasema ni wale waliokuwa muhajirin na wale ambao ni ansar. Muhajirin yaani Waislamu wa Makka, Waislamu wa mwanzo waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na mpaka wakakubali kwa kuutetea Uislamu wao, kwa kuunusuru Uislamu wao, waache manyumba yao na biashara yao na ufugo wao na kila kitu chao Makka, wakaenda uhamishoni Madina. Hao wanaitwa muhajirin. Alafu kundi ya pili ya Waislamu ya waaminifu bora ni al-Ansar, wale Waislamu wa Madina. Hapa sijazungumzia hii madhehebu Ansarullah iliyoko Goma, hapana. Manake hapa pia majina tu tunatofautisha. Answaru ninaozungumzia hapa ni answaru wale waaminifu masahaba wa Madina, wale waliowapokea mtume na masahaba wao, hao waitwa answaru. Lakini hawa Ansarullah ni madhehebu ya Goma hiyo inayokataa tarawih na kupinga baadhi ya masahaba. Mwenyezi Mungu atuepushe nao. Sasa Mwenyezi Mungu baada ya kuonesha Waislamu kundi bora mbili ni hao Ansar na hao Muhajirin, alafu aonesha kundi la tatu asema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale watakaokuja baada yao, yaqulun, wakisema rabbana, e Mola wetu, ighfir lana, tusamehe sisi, waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na uwasamehe ndugu zetu wale waliotutangulia katika iman, wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu, wala Mwenyezi Mungu usijalie tuwe na chuki wala nyongo yoyote katika nyoyo zetu dhidi ya wale walioaminifu. Rabbana, e Mola wetu, innaka Raufur Rahim, hakika wewe ndiyo mwenye kusamehe na mrehemevu. Allah aonesha kwamba hii ndiyo sampuli ya tatu ya waaminifu bora. Al-Imamu al-Baghawi katika tafsiri yake, Al-Imamu al-Baghawi Katika tafsiri yake Al-Imamu Al-Baghawi asema qawluhu azza wa jalla walladhina ja'u min ba'dihim, kule Mwenyezi Mungu kusema na wale wanaokuja baada ya masahaba, yani at-tabi'in, anawazungumzia wale matabi'in. Wa humul ladhina yaji'u ba'da al-muhajirin wal ansar ila yaumil qiyama, na wale matabi'in ni Waislamu watakaokuja baada ya masahaba mpaka siku ya Kiyama. Yani hata sisi aya hii inatukusudia. Si maneno yangu mimi, ni maneno ya Al-Imamu Al-Baghawi katika tafsiri yake ya Qur'ani. Asema wahumul ladhina yaji'u ba'da al-muhajirina wal ansar ila yaumil qiyama. Aya hii imewakusudia wale ambao watazaliwa Waislamu watakaokuja baada ya muhajirina, yani masahaba wa Maka, wal ansar na masahaba wa Madina, watu watakaokuja baada yao mpaka siku ya Kiyama wanaingia katika aya hii. Kwa hiyo hao ndio Waislamu bora. Anaendelea anasema fi hadhihi alaya, katika haya hii, rataballahu ta'ala almu'minina ala thalathati manazil, Mwenyezi Mungu ameratibu waaminifu kwamba wako kwenye sampuli tatu. Almuhajirin, sampuli ya kwanza ni wale wa Maka waliosilimu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walipotatizwa maisha yao kwa ajili ya Uislamu, kwa kunusuru dini yao, wakaacha kila kitu wakaenda na Mtume Madina. Wamoja walienda kabla yake. Kwanza hijra ya kwanza ilikuwa ni hijra ya Habasha, hijra ya Madina ni hijra ya nyuma. Wale walienda Habasha, yani hapa Ethiopia na Eritrea, wameacha mali yao, manyumba yao na kila kitu, wakasema hatutaki sisi kuacha dini ya Uislamu, tunakwenda kunusuru dini. Hao muhajirina waliokwenda Madina, waliokwenda Habasha, ndio sempuli ya kwanza. Ama sempuli ya pili ni Al-Ansar, wale watu wa Madina ambao wamepokea Uislamu na wakakubali kuwapokea wale watu wa Maka na sharje zao walivyokuja pale, na wakaunusuru Uislamu mpaka kujitoa katika vita kupigana na makafiri wa ulimwengu kote ambako walikuja kuwashambulia. Alafu na watatu akasema watabi'in, sampuli ya tatu ni matabi'in almausufina bima dhakara Allah. Hili kundi la tatu ni wale tabi'in ambao wana sifa hili ambalo Allah amelitaja kwenye aya hii. Ni sifa gani? Yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wale wanaosema Mola wetu tusamehe na uwasamehe ndugu zetu waliotutangulia. Hao ndio sampuli ya tatu. Alafu al-Imamu Baghawi yamalizia asema faman lam yakun min at-tabi'in bihadhihi sifa, na Muislamu yeyote ambaye hatakuwa na sifa hii, yani tabi'i yoyote Muislamu asiye sahaba amekuja baada ya masahaba, yani ni tabi'i, amewafuata masahaba, kisha hana hii sifa ya kuwaombea wale waliotangulia Mungu awasamehe madhambi yao, kana kharijan min al-aqsami al-mu'minin, atakuwa tayari yeye ameshaondoka katika zile sampuli tatu za waaminifu. Si maneno yangu, si maneno yangu, si maneno yangu, maneno ya al-Imamu al-Baghawi katika tafsiri yake ya Qur'ani, kwamba Muislamu yeyote ambaye hana sifa ya kuwaombea maghfira wale ndugu zake Waislamu ambao wameshatangulia, ambao wameshakufa, huyo haingii katika sampuli ya waaminifu. Na ama katika dalili ya kuonesha kwamba khitma ama dua ya kumwombea ndugu yako Muislamu ambaye ameshafariki ili Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake inafaa katika Uislamu, dalili yake katika Sunna ni hadithi ambayo iko mashuhur, hadithi inayofahamika sana, an Abi Huraira, imepokewa na wapokezi wengi, lakini mimi nitasoma lafdhi ya al-Imamu Muslim. Hadithi kutoka kwa Abi Huraira anasema anna Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam qal, kwamba mjumbe wa Allah juu yake rehma na amani kasema, idha mata al-insan, mwanadamu anapokufa, idha mata al-insan, pale anapokufa mwanadamu, inqata'a anhu amaluhu illa min thalathatin, amali yake, matendo yake yote alokuwa anayatenda duniani yanasimama isipokuwa matendo tatu yataendelea. Si maneno yangu haya, maneno ya mkweli katika binadamu, Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Asema idha mata al-insan, anapokufa mwanadamu, inqata'a, matendo yake yote, inqata'a anhu amaluhu, matendo yake yote yanasimama, yanakatika, illa min thalathatin, isipokuwa matendo matatu ndo yanaendelea kuhesabika. Illa min sadaqatin jariyatin, isipokuwa tendo ambalo linaendelea. La kwanza ni sadaka iliyo hai, sadaka yenye kuendelea, kama mtu aliyejenga msikiti, hata akifa yeye, basi msikiti wake utabaki na thawabu yake ya kujenga msikiti inaendelea kila watu wakiswali katika msikiti. Hata mtu aliyepanda mti mzuri, kila watu wakaegama jua, wakipata kivuli cha mti ule wapata thawabu. Kila watu wakila tunda la mti ule unapata thawabu, ukiwa hai hata ukiwa umeshakufa. Mtu aliyefanya jambo lenye kuendelea, aliyechimba kisima, watu wakaanza kunywa maji, kila watu wanywa maji ile, hata ukiwa hai au baada ya kukufa, wewe wapata thawabu tu. Kwa hiyo hicho ni kitendo chako ambacho hakifi, bali kinaendelea. Cha kwanza hicho. Au ilmin yantafau bihi, au elimu ambayo inaleta manufaa kwa watu na kwake yeye mwenyewe. Mwalimu aliyesoma elimu alafu akasomesha elimu, yeye baada ya kufa wale wanafunzi waliosoma kwake, vile vitabu alivyoviandika yeye vikabaki vinanufaisha watu. Kila watu wanaponufaika kwa elimu yake apata pia thawabu. Mathalan, katika walionisomesha mimi wengi wameshatangulia. Al-Imamu Rahili Muhammad bin Sharif Said Al-Bidh alayhi salam wa rahimahullahu ta'ala ameshatangulia. Kila mimi ninapowafaidisha watu kwa elimu niliyotoa kwake, basi yeye pia kule kaburini aliko apata thawabu, na ninamuomba Mwenyezi Mungu amghufurie, amurahamu na ampe thawabu ya kila ninachofaidisha watu kwa elimu yangu niliyotoa kwake. Ashaikh Mwinyi Kamtanda Kasongo ameshatangulia, amefariki. Kila mimi ninapofaidisha watu kwa herufi moja, kwa aya moja, kwa hadithi moja nitakayoizungumza, kwa vile alivyonisomesha yeye, basi na yeye kaburini mwake apata thawabu ile ile ninayoipata mimi kwenye kufaidisha watu. Basi namuomba Mwenyezi Mungu amuhurumie, amurahamu na amghufurie. Hili ni jambo la pili. Wa amma thalitha, jambo la tatu, Mtume anasema au waladin swalihin yad'u lahu, au ikiwa ameacha mtoto mwema atakayemuombea. Hadithi imeanza idha mata al-insan, anapokufa mwanadamu. Yani umeshakufa katika vitendo ambavyo ni vibora kwako, ni hai, vinaendelea kukuletea thawabu. Au waladin salihin yad'u lahu, ni kwamba umeacha mtoto mwema atakayeendelea kukuombea dua. Na hii dua ndo sisi tunaita khitma, ndo Kasongo wanaita Tanga, ndiyo Mombasa, Malindi, Mambrui yaitwa au 40 au sabaa au khitma. Ni dua tu, wasoma dua kwa nia ya kwamba unamrehemu na kumwombea maghfira yule mzazi wako, yule ndugu yako Muislamu ambaye ameshatangulia mbele ya haki, ambaye ameshafariki. Alafu na umsikie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama anapozungumza kuhusu jambo hili la tatu, Mtume hakusema au waladin alimin, au mtoto aliyemjuzi, kwa kuwa jambo hili halikutana na ujuzi, si ujuzi ndio unasoma dua. Au Mtume hakusema au waladin ghaniyin, au mtoto aliyetajiri, si mali ndio yenye kusomesha khitma, bali Mtume kasema au waladin salihin, au mtoto mwema yad'u lahu, atakayemuombea. Kwa hiyo kumfanyia baba yako khitma ambaye ameshafariki inatokamana na wema wako wewe. Ni wema kumsomea dua ile Mwenyezi Mungu amwondolee madhambi, Mwenyezi Mungu ampunguzie madhambi, Mwenyezi Mungu amkhafifishie adhabu ya kabri, Mwenyezi Mungu amurahamu. Ni wema ule, si elimu wala si mali.
Na sisi tunaofanya khitma twafahamu kwamba twafanya khitma si kwa sababu tuna elimu wala kwa sababu tuna chakula, bali twafanya khitma kwa sababu ni haki kwa wazazi wetu hawa ambao wameshafariki, kwa ndugu zetu hawa ambao wameshafariki, ni haki yao kwetu sisi tuwaombee Mwenyezi Mungu kuwarahamu. Hii ndiyo khitma. Kule watu wanakaa tu wanamdhukuru Mwenyezi Mungu kwa dhikri yoyote, kwa majina yake matukufu au kwa kusoma Qur'ani. Sababu majina matukufu ya Allah ni dhikr na ndiyo ni dua. Allah anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, muombeni kwayo. Ile majina kwa kitabu chochote, Jaushan Kabir, Fawz wal Qabul, Wasilatu Shafi, Tayyibul Asma'i, dua yoyo, kitabu chochote ikiwa kina majina matukufu ya Mwenyezi Mungu na sifa yake, basi soma. Au kumdhukuru Allah kupitia Qur'ani. Qur'ani yenyewe ni dhikri. Anasema wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Qur'ani ni dhikri. Kwa hiyo unaweza pia ukasoma Qur'ani kama dhikri, inafaa. Kule kukaa kwa kumdhukuru Mwenyezi Mungu, alafu ukaomba dua ya kumwombea huyo maiti wako aruhumiwe na Allah subhanahu wa ta'ala, asamehewe madhambi yake, basi hiyo ndiyo khitma, na hilo ni jambo lenye kufaa. Ama khitma kama ibada, kwa sababu hapa inakuwa ni dua. Anasema Mtume, addu'a huwa ni ibada, dua ni ibada. Hiyo khitma kama ibada, wanawachuoni wa fiqhi na usuli wameitengeneza hii khitma mpaka kuipangia arkani zake. Khitma ina nguzo. Hii khitma tunayoifanya hii ina nguzo. Nguzo yake ya kwanza ni nia. Kwanza uweke nia na kwenda kufanya dua na kwenda kusoma kwa ajili ya kumrahamu baba yangu au fulani wangu au mwalimu wangu au ndugu yangu Muislamu. Nguzo ya kwanza. Nguzo la pili ni adhikrullah, kumdhukuru Mwenyezi Mungu kama nilivyotanguliza, au kwa kuyasifu masifa yake na majina yake mazuri matukufu, au kwa kusoma kitabu chake kitukufu Qur'ani. Nguzo ya tatu, as-salatu ala nabi, kumswalia mtukufu wa daraja Sayyiduna Muhammad, kwa sababu salatu ala nabi ni nguzo ya dua kukubaliwa. Moja ya sababu ya dua kukubaliwa ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ama nguzo ya nne ni kumwombea dua ya kumrahamu na kumwombea maghfira huyu Muislamu ambaye unamfanyia. Na nguzo ya tano ambayo ndiyo ya mwisho ni ihdau thawabu alqiraa ila almaqsud, ni kufanya ihdai, ni kuzipeleka thawabu za visomo vile ulivyovisoma kwa yule ndugu yako maiti, kwa yule ambaye umemkusudia. Ni mfano nikafanya khitma na kusudia kumwombea mama yangu dua, ambaye pia Mungu amrahamu ameshatangulia mbele ya haki, pamoja na mume wake ambaye ni babangu pia ametangulia mbele ya haki. Nikiweka nia ya kuwaombea wao nitasoma. Baada pia ya kuwaombea dua Mwenyezi Mungu awarahamu, na pia nitamwambia Mwenyezi Mungu na hata thawabu ya vile visomo nilivyovisoma mimi, kwa sababu mwenye kusoma ni mimi, si hao. Nikisoma Fatiha mwenye kusoma ni mimi, thawabu ni yangu, lakini nitawaelekezea ile thawabu pale nitakapomwambia Mwenyezi Mungu ausili thawabu ma qara'tuhu ila ruhi fulani bin fulani. E Mwenyezi Mungu, ipeleke thawabu, zielekeze thawabu, wape thawabu ya visomo hivi nilivyosoma fulani bin fulani. Ama kupika chakula, ama kuweka watu wakae kikao, ama kuarifu waje watu wengi, hizi si katika nguzo za khitma, bali ni vipodo ama ni maongezo ama ni vionjo vinavyoongezeka katika ibada. Hatujakataa kupika chakula, na hata chakula chenyewe kina nafasi yake katika khitma, lakini khitma kwanza ni kule umeweka nia, Kule wewe umemdhukuru Mwenyezi Mungu, kule wewe umemsalia Bwana Mtume, kule wewe umemwombea dua na msamaha huyu maiti wako, na kule wewe umezielekeza thawabu za visomo vyako kwake yeye. Ndiyo khitma. Panaweza pakawa hakuna chakula. Kama hivyo Goma kuna lile jina la utani, wale wapingao wanakuambia wali wa maiti. Subhanallah, wali wa maiti? Hakuna wali wa maiti. Ikiwa wewe tatizo yako ya kukataa khitma ni na kile chakula, basi wewe usile, au fanya khitma usilete chakula. Tutamwombea dua tu, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fil janna, amin. Au ikiwa wewe hutaki kukusanya watu wengi waje kwenye khitma, fanya peke yako, hiyo pia khitma. Sisi madhumuni ni kwamba ameombewa dua yule ndugu yetu Muislamu aliyetangulia mahmakana, hiyo ndo khitma. Ikiwa wewe tatizo yako ni isifanywe watu wengi, isifanywe jamaa tena jahara, wewe fanya siri peke yako, sawa. Ikiwa wewe tatizo lako ni kulisha watu chakula, wewe fanya bila chakula, sawa. Na hakuna Muislamu ambaye hakubali kumwombea ndugu yake aliyetangulia dua, hakuna. Hata wale wale wapingao, wale wanaopinga khitma, taja mmoja wa shekhe wanayemheshimu sana, mfano umtaje Ibn Taymiyyah rahimahullah, utawasikia wote rahimahullahu ta'ala. Alaisa hadha dua? Huku kusema rahimahullahu ta'ala si dua? Mungu mrehemu, si ndo dua? Na dua yenyewe ile Mungu mrehemu ndo khitma tosha. Ama chakula ni sadaka tu. Chakula kwenye khitma ni ikramu kwa hawa waliokuja kukusaidia kusoma, hawa waliokuja kukuitikia amin. Pamoja na kwamba si nguzo, lakini ina nafasi yake. Chakula ni ikramu. Uislamu unafadhilisha itaamu taam, kulisha watu chakula. Uislamu unafadhilisha kitendo kile sana. Hiyo chakula kinapikwa ili kiwe ni ikramu kwa hawa waliokuja kusaidia ama kushiriki katika kumwombea maghfira ndugu yao Muislamu. Na chakula kinaweza kikapikwa pia kwa nia ya sadaka. Chakula kile kile cha khitma kinapikwa kwa nia ya sadaka, kutoa sadaka kwa ajili ya ndugu yako ambaye ameshafariki na apewe thawabu ya sadaka ile, ni jambo ambalo linafaa katika Uislamu. Ukarudi kwenye tafsiri za Qur'ani, tafsiri ya al-Imam al-Baghawi, tafsiri ya al-Imam al-Qurtubi, utakuta anna Sa'd bin Ubada radiyallahu ta'ala anhu qala lin-nabi inna ummi tuwfiyat. Alikuja sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Sa'd bin Ubada, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ummi tuwfiyat, hakika mama yangu ameshakufa. Afa atasaddaqu anha, Mtume, mama yangu mimi ameshakufa, je, naweza mimi kumtolea sadaka yeye mama yangu? Qala naam. Mtume akamwambia ndiyo, waweza kumtolea sadaka. Qal, Saad akamuuliza Mtume, fa ayu sadaqat afdal, basi ni sadaka gani ndiyo bora zaidi? Afdal, aulizia kuhusu afdal, laisa fadlun bal afdal, ni sadaka gani ndiyo bora zaidi ambayo mimi Saad naweza kumtolea mama yangu ambaye ameshafariki? Qal, Mtume akamwambia saqyul ma, kunywesha watu maji. Mtume amjibu sahaba wake kwamba sahaba bora, afdalu sadaqa, ambayo waweza kumtolea mama yako ambaye ameshafariki, kunywesha watu maji, wape maji watu wanywe. Hii unahitaji maji ya maiti? Subhanallah. Jamani, tuache kupangana majina. Mtume asema wape watu maji kunywa ni sadaka bora kwa mtu wako ambaye ameshafariki. Na kumbukeni, Mtume ameishi katika Sahara, katika jangwa, desert. Kwao maji kitu muhimu sana, si kama sisi tuna mito na mabahari na visima popote pale tuliko. Wao maji walikitegemea, maji walikifadhilisha maji kuliko tunavyofadhilisha wali na nyama hapa.
Si wali na nyama ndio vinaliwa kwenye khitma na maharagwe, chakula ambacho kila mmoja anacho nyumbani. Lakini kwao maji ilikuwa ni kitu ghali sana. Mtume anamwambia Saad bin Ubada, saqyul ma'u, wanyweshe watu maji. Kwa hiyo ikiwa na mimi nitakusanya watu tuombe dua, tusome Qur'ani, tufanye dhikri, tumswalie Mtume kwa nia ya kumrehemu babangu, kumrehemu mamangu, kuwarehemu walimu wangu, alafu na nitoe chakula kiwe ni sadaka kwa ajili yao, hili ni jambo linalofaa, na katika lugha yetu ya matumizi hapa Afrika ya Mashariki linaitwa khitma. Na ndiyo maana Al-Imamu Muhammadul Amin Al-Alawi Ash-Shafi'i, ambaye ni mmoja katika wafasiri wakubwa wa hadithi, amekitunga kitabu cha Sharhu ya Sahihu Muslim, amekitunga kitabu cha Sharhu ya Sahihu al-Bukhari. Katika kitabu chake anasema min huquqi al-mayyit, katika haki za maiti, min huquqi al-mayyit, katika haki za mtu wako ambaye ameshafariki, al-ihsan ila asdiqaihi, kuwafanyia wema ndugu rafiki zake ambao wangali hai. Hili neno amelitoa pale alipoeleza namna Mtume alivyokuwa anawapa nyama, anawalisha nyama marafiki wa Khadija. Akaonesha kwamba ni katika haki ya Khadija kwamba Mtume awalishe rafiki zake Khadija walio hai. Kwa hiyo na mimi pia katika haki ya baba yangu, ya mama yangu, ya ndugu yangu ambaye ameshafariki, ya mwalimu wangu ambaye ameshafariki, ni haki yake yeye ikiwa mimi nitawalisha nyama, wali, maji, sombe, maharagwe wale vipenzi vyake ambao wako hai. Bado hii tu ndo khitma, tuache kupeana majina. Na ni jambo ambalo lina ikhtilafu. Na mimi kila siku husema masala ya ikhtilafu tuheshimiane tu. Ikiwa wewe unakubali wanachuoni wanaosema haifai, fahamu kuna wanachuoni wanaosema inafaa. Na mimi nitawafuata hao wanachuoni wa upande ambao wanasema inafaa. Sasa mimi na wewe tusitukanane. Kiwa tukatukanana, basi utasemaje kuhusu huyu Saad ambaye Mtume alimwambia kwa kumtolea mama yako sadaka na apate thawabu, nywesha watu maji. Ile maji unaihitaje? Maji ya maiti kama unavyoita hapa wali wa maiti. Ikiwa wewe unaona kuwaombea Waislamu ambao wameshafariki dua, kuwasomea Qur'ani ni jambo ambalo halifai kutokana na wanawachuoni fulani waliosema halifai, sawa, fahamu mimi na wengine twaona ni jambo ambalo linafaa kutokana na wanachuoni waliosema kwamba linafaa kwa dalili walizozitoa katika kitabu na sunna. Basi mimi na wewe letu nini? Khitma ni kule kumwombea ndugu yako ambaye ameshafariki dua, Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi na amrehemu. Jina wewe usijali najo, jina usijali nalo, kile kitendo tu cha kumwombea dua ndo khitma. Pawe chakula, pawe kundi la watu, pasiwe chakula, pasiwe kundi la watu, kile kitendo cha wewe kumwombea ndugu yako aliyetangulia dua ni khitma, na tumeipata katika Qur'ani. Nabii Nuh ameombea wazazi wake walikuwa wameshakufa, tumeipata katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu ameonyesha kwamba sempuli ya tatu ya waaminifu bora ni wale ambao wamekuja baada ya waaminifu wakasema, Mwenyezi Mungu tusamehe sisi na uwasamehe wale waaminifu ambao wameshatangulia mbele ya haki. Tumepata katika hadithi Mtume amesema mwanadamu akifa mambo yake tatu ndio yanaendelea kuhesabika, mengine yote yamesimama. Katika hiyo tatu, la tatu ni mtoto atakayemwombea mzazi wake dua, na hii dua ndio inaitwa khitma katika matamshi yetu hapa Afrika Mashariki. Basi tusiwe sisi ni wenye kukurupuka. Masala ya ikhtilafu hatukuyaanza sisi. Ikiwa unaridhika na kutokufanya khitma, kaa pale uliko, na sisi twaridhika na kufanya khitma, kwa sababu Al-Imamu Baghawi asema Muislamu ambaye si sahaba, yani si muhajir wala si answari, alafu hakusifika kwa sifa hii ya kuwaombea msamaha Waislamu ambao wameshatangulia, si katika kundi bora ya Waislamu. Na sisi tutatosheka na kuwa Kwenye kundi bora la Waislamu kwa kuwafanyia khitma, dua ya kuwaombea msamaha ndugu zetu waliotutangulia. Subhanallah wa bihamdihi, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.